Ujambo mwana michezo, ni wakati mwingine tumekutana hapa kupeana taarifa mbalimbali. Leo hii niko na Ramadhani Mbwaduke, tutaenda kujadili mambo kadhaa kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunafahamu ratiba imetoka, wananchi Young Africans ratiba yao imetoka. Mchezo wa awali ama hatua ile ya kwanza wanaenda kucheza na Vitalo ya pale nchini Burundi. Itakuwaje? Ni namna gani? Ni timu ya namna gani? Niko na Ramadhani Mbwaduke hapa, ataenda kuzungumzia kuhusiana na hilo, lakini pia tukumbuke kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na wahisani wetu chuo Universal College of Africa UCA, ambao wanatupa nguvu kubwa sana sisi hapa ndani ya Mbwaduke Stats Sports Next Level. Tuko hapa, tuko nao, wanatupa nguvu kubwa sana, wanafundisha, wanatoa elimu kwa mafunzo ya awali pamoja na shule za msingi. Unatamani kuwa mwalimu bora, basi UCA ni sehemu pekee ambapo utapata huduma yako. Wako Dar es Salaam, wako mkabala na uwanja wa Uhuru ndani ya wilaya ya Temeke. Mimi ni Binti Poi Melda hapo naenda kuungana na Ramadhani Mbwaduke. Karibu ujimwae mwae, uwanja ni wa kwako Ramadhani Mbwaduke.
Shukran, shukran jazila.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Vipi hali?
Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri, lakini hapa tumekuja kujadili kuhusiana na Young Africans. Tunafahamu ratiba imeshotoka. Miongoni mwa wawakilishi wetu msimu unaofuata 2024 2025 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ni pamoja na Yanga, ambao Yanga msimu uliopita ambapo walikuwa miaka mingi hawajafika hatua ya makundi, lakini msimu uliopita waliweza kupita hatua ya makundi na kuweza kufika hatua ya robo finali. Msimu huu wanaenda kuanza hatua ya awali na timu ambayo anaanza nao ni majirani zetu, mashemeji zetu ambao tunashare nao East Africa hapa ni Vitalo. Kwanza tuambie Vitalo ni timu ya namna gani?
Vitalo ya Burundi hakika ni timu miongoni mwa timu kubwa nchini Burundi. Kama unavyoziona Simba na Yanga kwa Tanzania, Vitalo ni miongoni mwa timu zenye hadhi hiyo nchini Burundi. Na hapa tunapozungumza ndio mabingwa wa Burundi. Ni timu nzuri kubwa nchini Burundi, lakini unapolinganisha katika ligi kuu ya Burundi na ligi kuu ya Tanzania bara kuna tofauti kubwa sana. Ligi kuu ya Tanzania bara imepiga hatua sana, na ndio maana kwenye viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, ligi kuu Tanzania bara ni ligi namba 6 kwa ubora. Lakini ligi kuu ya Burundi haimo kabisa katika orodha ya viwango vya ubora vya CAF. Ni kwa sababu gani? CAF wana utaratibu wao. Ili ligi ingie katika orodha ya viwango vya ubora, lazima miongoni mwa klabu zake walau moja basi iwe imefuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika au kombe la shirikisho barani Afrika kwa misimu mitano. Sasa Burundi ni miongoni mwa ligi ambazo haina timu yoyote iliyowahi kufuzu hatua ya makundi ya michuano ya klabu ya CAF kwa misimu mitano iliyopita. Ndio maana Vitalo ya Burundi imo katika kundi lile lenye timu takriban 36 za CAF kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 24-25 ambazo zinaitwa non-ranked teams, timu ambazo hazimo kabisa katika orodha ya viwango vya ubora. Sasa Yanga wamo katika orodha ya viwango vya ubora. Yanga kwa mujibu wa taratibu za CAF hapa tunapozungumza ni timu namba 12 kwa ubora barani Afrika. Msimu wa 24, msimu wa 23 24 kuingia 24 25 ilikuwa ya 13, lakini kwa 24 25 kwenda 25 26 ni ya 12 kwa ubora. Sasa ndio timu zinakutana za namna hiyo. Ni mechi ambayo kwa vyovyote vile itakuwa ya kuvutia na kusisimua kwa sababu tu inakutanisha mabingwa kutoka katika nchi mbili tofauti, Burundi na Tanzania. Lakini pia ni kwa sababu ni michuano na ni ligi ya mabingwa barani Afrika, kutakuwa na mvutano namna hiyo. Lakini ukienda kwenye makaratasi, Yanga iko juu mno kulinganisha na Vitalo ya Burundi. Kwa hiyo matarajio ya kwenye makaratasi, Yanga inapita hapo bila tatizo lolote.
Kwenye makaratasi inaonekana hivyo. Kwanza tuanze kuzungumzia performance ya hii timu mpaka kuweza kufika kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuambie performance yake kwenye ligi ya nyumbani kwao Rwanda, Burundi.
Kwenye performance yao kwenye ligi ya nyumbani kwao hakika ni nzuri mno, ingawa uzuri wake hauifikii Yanga ilichokifanya katika msimu uliomalizika. Ni kwa sababu gani? Wao wana mechi 30 kule Burundi, kama hapa. Kwa lugha nyingine, kwenye ligi kuu yao kuna timu 16. Sasa katika mechi 30 wao wamepata pointi 72. Pointi 72 katika ligi yenye mechi 30, maana yake maximum points, idadi ya pointi zinatarajiwa ni pointi 90. Kwa sababu mechi 30 ukishinda zote tunatarajia upate 3 mara 30 ni pointi 90. Wao kupata pointi 72 mpaka mwisho wa msimu, maana yake ni performance, kiwango cha ufanisi cha 80%. Lakini kwenye safu yao ya ushambuliaji mpaka ligi inakamilika ya Burundi, wao wamefunga mabao 52, wameruhusu mabao 11.
Ndiyo timu iliyoruhusu mabao machache kuliko zote, ndiyo timu iliyofunga mabao mengi kuliko zote katika ligi kuu ya Burundi. Ukisikia timu imefunga mabao 52 kwa mechi 30, maana yake ukitaka kujua minutes per goals wanazo concede, dakika zinazotumika na wapinzani kufunga walau bao moja dhidi yao, ni kwamba utachukua mechi 30, maana yake ni dakika 90 mara 30, utapata dakika 2700. Dakika 2700 gawanya kwa idadi ya mabao waliofunga ambao ni 52. Yaani kwamba, sorry hapa nafafanua vizuri, kwamba kila baada ya muda gani wao wanafunga goli, yaani dakika ambazo wanatumia walau kwa wastani kufunga bao. Utachukua hiyo dakika 2700 gawanya kwa 52, utagundua wanafunga bao kila baada ya dakika 51 na sekunde 55. Kwa hiyo unaweza ukaona wastani wao ufungaji mabao. Kwa hiyo mechi ina dakika 90, lakini kwa wastani kwa dakika zote mechi zote 30 ni kwa uwiano huo, dakika 51 sekunde 55 kamba, lakini wakaruhusu mabao 11 katika mechi 30. Kwa hiyo unaweza ukaona performance hiyo, lakini ukilinganisha na Yanga kwa viwango hivyo hivyo, Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika mechi 30, wao katika maximum points ambazo zinapaswa kuwa pointi 90, Yanga wamepata pointi 80. Kwa hiyo tunapolinganisha viwango vya ufanisi kwa pointi kwa Yanga kwenye ligi yake, ligi kuu Tanzania bara, na Vitalo ya Burundi kwenye ligi yao, Yanga wako juu kwa sababu pointi 80 katika pointi 90 ukiweka kwenye viwango vya ufanisi utachukua 80 chini 90 zidisha mara 100, utagundua ni performance ya around 89%. Vitalo 80%. Kwa hiyo unaweza tofauti hapo ni performance ya 9%. Ingawa point to note, ligi kuu ya Tanzania bara ni tofauti na ligi kuu ya Burundi. Sasa kama ligi kuu ya Burundi kwenye viwango vya ubora vya CAF inaonekana iko chini, haimo hata katika orodha ya viwango. Vitalo ya Burundi performance yake 80%. Yanga katika ligi kuu Tanzania bara ambayo ni miongoni mwa ligi kuu bora sita barani Afrika, yenyewe ni ya sita, lakini kwenye ligi hiyo bora Yanga imefanya kiwango cha ufanisi cha 89% ambacho ni rekodi katika ligi kuu Tanzania bara tangu ligi kuu Tanzania bara ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Maanake Yanga unaweza ukaiona hapo kwenye ligi iliyo bora zaidi kuliko Burundi, alafu imefanya kwa ufanisi ulio wa juu zaidi kwa 9% kulinganisha na Vitalo. Kwenye kufunga mabao Yanga wamefunga mabao 71, wameruhusu mabao 14. Vitalo wao wamefunga mabao 52. Sasa mabao 71 walifunga Yanga, ukiweka kwa wastani ya MPG, yani minutes per goals, wanatumia dakika ngapi kwa wastani katika ligi iliyomalizika kufunga bao dhidi ya wapinzani? Utachukua mechi 30 tunazidisha kwa dakika 90 kwa sababu kila mechi dakika 90, utapata dakika 2700. Gawanya kwa mabao 71, utagundua Yanga kwa wastani kwenye ligi kuu yao ya Tanzania bara walikuwa wanafunga bao moja kila baada ya dakika 38 na sekunde 16. Kwa hiyo Yanga unaona kwenye kufunga dakika 38 sekunde 16 kamba. Wao Vitalo dakika 51 sekunde 55 kamba. Kwa hiyo Yanga wanafunga mapema zaidi kwenye ligi kuu yao dhidi ya wapinzani kulinganisha na Vitalo ya Burundi kwenye ligi kuu yao dhidi ya wapinzani ligi kuu ya Burundi. Kwa hiyo ni kweli Vitalo wazuri, lakini ukilinganisha na Yanga hapa unaona moja kwa moja kwamba Yanga wana nafasi kubwa zaidi ya kufanya vizuri kwa takwimu hizo nilizokupa.
Kwa mujibu wa muda, bado Young Africans wana muda na hivi sasa wapo kambini wanajitengeneza, wanajipika upya kwa ajili ya msimu mpya, yakiwemo mashindano hayo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tahadhari gani ambayo wananchi wanabidi wachukue?
Tahadhari kubwa ni kuna kitu inaitwa complacence, kujiamini kupitiliza, kwa sababu si unaona takwimu nilizokupa hizi, unaona kabisa Yanga wako juu mno kulinganisha na Vitalo ya Burundi. Yanga wamejiimarisha zaidi. Ukiangalia wachezaji moja moja Vitalo ya Burundi hawakaribii wachezaji wa Yanga kama Clatous Chota Chama, Stefan Aziz Ki, unazungumzia Maxi Mpia Nzengeli, unazungumzia Peodoh Pacome Zouzoua, Clement Mzize Walid, Mudathir Yahya Abbas, Khalid Aucho Doctor, golikipa Djigui Diarra, Kouassi Attohoula Yao, ukiongeza na Shadrack Isaka Boka, sijakutajia hapo kina kazini kwangu kuna kazi, Shomari Kibwana Shomari, sijakutajia hapo Nixon Kibabage, Mabegi Kiwakati, Ibra Baka, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job. Yanga wana wachezaji wengi wenye profile kubwa, wenye wasifu mkubwa, sio tu katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kwenye mataifa wanayotoka. Stefan Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji wachache wanaocheza soka la kulipwa, wanaocheza soka barani Afrika, wanaitwa katika timu ya taifa ya Burkina Faso kwa kocha Kaba Diawara, na huwa anapata nafasi ya kucheza katika timu ambayo imejaa wachezaji wengi wanaocheza soka la kulipwa nje ya Afrika. Yupo Yanga. Lakini Peodoh Pacome Zouzoua ni MVP, mchezaji bora katika ligi kuu ya Ivory Coast.
Msimu kabla msimu wa 2023-24 kule Ivory Coast. Yupo Stephane Aziz Ki, mfungaji bora ligi kuu pia, yani sifa nyingine mbali na kuchezea timu ya taifa Burkina Faso, ndio mfungaji bora ligi kuu ya Tanzania bara iliyomalizika. Nimetaja tu wachache kwa sababu nikikutajia karibu wachezaji wengi wa Yanga wana wasifu wa kutisha kulinganisha na Vitalo ya Burundi. Sasa hilo linaweza kuwafanya wajiamini sana, na hiyo ni adui katika mchezo wa mpira wa miguu. Kwenye makaratasi Yanga wanaenda kupita kirahisi, lakini kwa kuheshimu mpira, kwa kuheshimu mbinu za mpinzani, anaweza akaingia na mbinu ya kuhakikisha kwamba anacheza na timu nzuri ya Yanga, acheze vipi apate matokeo, kwa sababu mechi hizi za mtoano kinachotakiwa wewe ni kusonga mbele, na kwa mujibu wa CAF taratibu zake, bao la ugenini na nguvu. Wanaweza wakaamua, kwa mfano wanacheza kwao, wanashikilia bomba, nyinyi mnashambulia, alafu Hamad wamepata bao kwenu, sio? Mechi imeisha 1-0, mnakuja kwenye marudiano, wameshikilia bomba, piga piga na wewe, mpira mnamiliki nyinyi, alafu bado mwisho wa siku bila bila, mnakuwa mmetoka, mnaishia da, tumewapelekesha wale, tumepiga mwingi, lakini ngapi ngapi mmetolewa. Lakini pia wanaweza wakapata kwa mfano kwao wakapata bila bila, wakaja ugenini wakapata sare yoyote ya mabao, wanasonga mbele. Kweli kwa asilimia kubwa Yanga ni kama ameshapita kwa Vitalo, lakini kwa uwanjani ni swala la kusubiri kuona, kwa sababu wanaweza wakajipanga nao wakapata matokeo. Kwa hiyo cha tahadhari ya kuchukua Yanga ni kujiamini kupitiliza katika mechi hii.
Ramadhani Mbwaduke, tunafahamu kwamba wakimalizana hapo Young Africans ama huenda akipita dhidi ya Vitalo, wanaenda kukutana na mshindi mwingine kati ya Commercial Bank ya Ethiopia dhidi ya Villa Sport ya nchini Uganda. Tuambie sasa, huko nako kuna mlima mrefu wa kumzuia Young Africans kwenda hatua makundi.
Kwa vyovyote vile katika hatua inayofuata inatarajiwa kuwe na ugumu kuliko hatua ya awali. Kwa maana hiyo ni unazungumzia sasa raundi ya pili, mshindi baina yao ndo atakakutana naye. Lazima tuheshimu mpira wa miguu, narudia tena, lazima tuheshimu dakika 90 za mechi, lakini hizo klabu zote tukizitaja ukilinganisha na Yanga, bado Yanga iko juu mno, kwa sababu Commercial Bank ni mabingwa Ethiopia. Ethiopia katika orodha ya viwango vya ubora barani Afrika, CAF haimo kabisa. Yes, kwa maana shirikisho la mpira wa miguu nchini Ethiopia ligi yake haimo, ni non-ranked league. Lakini Commercial Bank pia haimo katika orodha ya viwango vya ubora vya klabu, ni non-ranked team, non-ranked club. Kwa hiyo unaona kwenye makaratasi haraka haraka tu, hiyo ni it's like tunaweza kusema kama walkover. Ni ikitokea Commercial Bank wamepita, ni safari rahisi vile vile kwenye makaratasi. Huu msisitizo kwenye makaratasi. Uhalisia uwanjani tutashuhudia ikitokea Commercial Bank ndio waliopita. Wakipita Sports Club Villa ya Uganda. Sports Club Villa ya Uganda yenyewe ni kama Simba na Yanga kwa Tanzania. Ni timu yenye hadhi kubwa kule nchini Uganda ya Sports Club Villa, na ndio mabingwa katika ligi kuu ya Uganda pia. Wao hadhi yao kwenye viwango vya ubora vya CAF haikaribii hata kidogo Yanga, lakini hivi karibuni wamejiimarisha sana kwenye ligi kuu ya Uganda, wamekuwa mabingwa. Lakini ukiangalia wamechukua ubingwa kivipi tukilinganisha na jinsi walivyofanya vya Yanga, tumeshasema juu ya point walizopata, mabao waliofunga, mabao walioruhusu. Villa, hii Sports Club Villa kama itafuzu, kama itawatoa Commercial Bank alafu ikakabiliana na Yanga, itabidi ifanye kazi ya ziada kukutana na Yanga yenye Mganda Khalid Aucho Doctor na wachezaji wengine tulitoka kuwataja ambao hakika wana viwango vya juu vya ubora. Ni kwa sababu gani? Villa mpaka ligi inakamilika kila timu ilicheza mechi 29. Kwenye mechi 29 ilipaswa basi wapate pointi 87. Wao wamemaliza ligi wana pointi 57. Utaona performance yao ni around 60%. Ukilinganisha kwa pointi 90 ingekuwa 63%. Kwa hiyo iko around 60% performance Sports Club Villa. Ukilinganisha na Yanga, unaona hapo Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo ni ligi miongoni mwa ligi bora sita, iko ndani ya top 10 barani Afrika, wakati Uganda haimo hata katika ligi bora 20, ila imo katika orodha ya viwango vya ubora. Uganda imo tofauti na Ethiopia, sababu kuna msimu hapa juzi juzi tu Vipers ya Uganda iliingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, wakati huo ikifundishwa na mwalimu Robertinho, kama tunakumbuka vizuri, ambaye baadaye alitoa Simba. Kwa hiyo Uganda imo katika orodha ya viwango vya ubora, lakini Sports Club Villa ni kama chini na juu, ni kama kusini na kaskazini, kama mashariki na magharibi kwenye makaratasi kulinganisha viwango vyake na Yanga. Imemaliza ligi na pointi hizo 57, mabao imefunga mabao 40 katika mechi 29. Alafu imeruhusu mabao 21. Hebu imagine, ni kama vile mabao nusu kwa nusu. Mabao iliyofunga ukilinganisha na mabao iliyoruhusu ni zaidi ya 50%, kwa sababu mabao ingekuwa mabao 20 imefunga 40 tungesema imeruhusu mabao 50%. Yani nusu kwa nusu, ikifunga mawili na ruhusu moja. Lakini imeruhusu mabao 51 ni zaidi, I mean mabao 21 ni zaidi ya 50%. Nadhani tumeelewana vizuri. Kwa hiyo wana kaliba, wana tabia kwamba kwa wastani tukiona hapo kwenye namba wakifunga mabao mawili wanaruhusu bao moja. Umeshaona eh? Lakini kasi yao ya kufunga ni ya chini mno. Kufunga mabao 40 maana yake wanahitaji takriban dakika 60 plus ili kufunga bao moja, kwa sababu utachukua dakika 2610 walizocheza, gawanya kwa mabao waliofunga ambao ni 40 ili kupata MPG, minutes per goals. Ukigawanya vizuri utagundua kwa wastani kwenye ligi yao wamemaliza walikuwa wanafunga bao moja kila baada ya dakika 65 na sekunde 15. Kumbuka Yanga wanafunga bao kwa wastani katika ligi kuu yao Tanzania bara bao moja kila baada ya dakika 38 na sekunde 16. Ndio timu zinazokutana hizi. Kwa hiyo kwenye makaratasi Yanga bado wako juu mno kulinganisha na Sports Club Villa, lakini inategemea sasa kwenye mechi uwanjani. Hizi kwenye makaratasi hizi Yanga hamna timu yoyote hapo ya kuizuia isiende hatua ya makundi, kwa sababu tunajua ikipita kwenye vigingi hivi viwili dhidi ya Vitalo ya Burundi, dhidi ya mshindi kati ya Sports Club Villa Uganda na Commercial Bank ya Ethiopia, Yanga inaingia katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hizi sifa nilizozitaja, kwa walau hizi timu mbili, kwa Sports Club Villa na Vitalo, lakini hata Commercial Bank, Yanga hakuna hapa cha kizuizi cha kwenda ligi ya mabingwa kwa uwekezaji walio nao, kwa aina wachezaji walio nao, kwa kocha walie naye Miguel Gamondi, kwa mashabiki wao waliopo, uwekezaji kwa ujumla na maandalizi yao ambayo yameshaanza Avic Town kama unavyotoka kueleza.
Ramadhani Mbwaduke, kwa uchache tukimalizia, timu zote tatu nikianzia Vitalo, Commercial Bank pamoja na Sport Villa. Yes. Mtego gani ambao inabidi wauepuke kwa Young Africans kama zile timu asasi ya Djibouti na zinginezo ambazo zilikuwa zinakula 6-7 nyumbani na ugenini? Ni mtego gani unatakiwa uepuke?
Unamaanisha tuvujishe kodi kwao ili wasipigwe goli nyingi na Yanga? Au
Kwani si tunazungumzia mpira huo huo?
sisi hapo lazima tutangulize uzalendo. Sisi ni Watanzania, piga uagaragaza, usawa haupo katika timu. Hapo utanisamee, sitataja kodi za kuwafanya wasipokee dozi. Sana sana nitataka ikiweza, na wananisikia, wasifanye mazoezi wao, wale bata wasubiri tu siku ya mechi wacheze na Yanga wakiwa hawajafanya mazoezi yoyote, ili Watanzania tufurahi.
Lakini kwa kile ambacho wamekifanya Young Africans, wako hapo kwenye mitandao ya kijamii, wanafahamu kipi ambacho Young Africans wanaweza wakawafanya.
Hakika lazima wanajua kwa sababu wanajua, lakini bahati mbaya kujua kwao itabidi wafanye kazi ya ziada kuzuia wasidhurike. Ndio maana mimi sijajiingiza katika kuwasaidia. Kwa sababu gani? Wapambane na hali yao. Yanga unawazuia kutokea upande upi? Yanga wakishindwa kufuzu ni wao wenyewe, sio kwa sababu ya labda Vitalo ya Burundi. Naweza kusema Yanga wamethibitisha katika ligi kuu Tanzania bara wanafunga kutokea kati, kulia, kushoto. Ndio maana unakuta mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara ni Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki sio mshambuliaji kinara, ni kiungo wa ushambuliaji, anacheza nyuma ya mshambuliaji kinara. Kapiga goli 21, katoa assist 8, kachangia mabao 29 katika mabao 71. Dakika kacheza 2174. Lakini huyo kwenye makaratasi, kwenye kupangwa anatokea katikati. Ingawa kwenye kucheza anacheza kushoto, kulia, kati, purukushani kote. Lakini unahangaika na Stephane Aziz Ki mgongoni namba 10, na mzuka umeongezeka baada akaunti yake kujazwa mamilioni ya fedha ku extend contract. Ana usongo kweli kweli, aitumikie Yanga kuifikisha inakotaka, na amesema mpaka ifanye vizuri ndo anafikiria kuondoka, sio wakati akiongeza mkataba kwa taarifa zao. Upande wa kulia huku unamkuta Maxi Mpia Nzengeli, yeye sio mshambuliaji kinara.
Kwa hivyo mpaka hapo mzee wa data, weka nukta, wapambane na hali zao.
Wapambane na hali zao, na nakupa kwa ushahidi kwa sababu mimi sipendi kuzungumza kwa bla bla.
Najua hilo umelizungumza na mwanzo umewakumbusha pia wachezaji uliowataja.
Kwa hiyo Max ana goli 11, ana assist 2. Huko kwingine kuna Peodoh Pacome Zouzoua ana goli 7, ana assist 2. Mzize ana goli 6, ana assist 7, anatokea katikati. Halafu wameongeza wengine, Clatous Chota Chama ametoka Simba, amecheza mechi 21, ana goli 7, ana assist 6. Mudathir Yahya Abbas yeye ni kiungo ukabaji, wakishambulia na advance, naye ana goli 9, ana assist 3. Kwa hiyo ndio maana naposema pambane na hali zao, hasa waamue wenyewe. Wanamzuia Mudathir Abbas asifunge, wanamzuia Chama, wanamzuia Pacome, wanamzuia Mzize, wanamzuia Max, alafu ameletea balaa lingine Duke Abuya. Itakuwa vipi? Hilo ni swala la kusubiri.
Ni swala la kusubiri kama Ramadhani Mbwaduke alivyotoka kumalizia kuhusiana na Young Africans na wapinzani ambao wako hatua mbele yake kabla ya kufika hatua ya makundi. Kuna hatua ya awali alafu kuna hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi ni Binti Poi Melda Poi, nilikuwa na Ramadhani Mbwaduke na kushukuru sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia Mbwaduke Stats Sport Next Level. Na kusema sana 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 sisi ambao tunapewa nguvu sana na chuo cha ualimu wa shule za msingi pamoja na shule za awali UKA, ndio chuo ambacho kinatupa nguvu kubwa sana. Kama unatamani kwenda kusoma, kama unatamani kupata kozi mbalimbali, chuo cha Universal College of Africa wapo kwa ajili yako. Wapo hapa hapa Dar es Salaam mkabala na uwanja wa Uhuru ndani ya wilaya ya Temeke. Kwa hivi sasa hatuna la ziada.